Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Wa 11 leo tunaendelea kubaki mkiani pointi 5 pekee. Unaiona wapi Ken Gold ukiwa ndio umepewa jukumu zaidi?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, mpira umeisha salama, so game ilikuwa tafu. So wenzetu wamepata penalty kipindi cha pili, wameweza kufunga. So tumetengeza nafasi, tumefunga, lakini sijui kama ile ilikuwa ni goli halali au sio halali, lakini ndio hivyo, pata hizo game, mpira umeisha.
Mwalimu, tunajua ligi bado of course inaendelea na wewe ndo kwanza tunasema ni mpya katika majukumu haya. Binafsi unaiona wapi nafasi yako katika kuleta matumaini mapya kwa wana Ken Gold?
Kikubwa kwanza wana Ken Gold waendelee kuniamini kwa sababu pamoja kwamba ni mchezo wa 11 tuko chini, lakini bado nafasi ipo kufanya vizuri kwa sababu mechi bado ziko nyingi na naamini kabisa hii timu itafanya vizuri na tutaondoka huko chini kwenye kushuka daraja.
Kiufundi unaona pengine kuna sehemu ina delay kwa namna yoyote ya timu yako kiufundi?
Ndio sehemu ya nyuma tuna shida kubwa sasa. Sehemu ya nyuma unaona tulikuwa tunajaribu kutengeneza mbele, lakini hii game nafikiri wamejitahidi kiasi fulani, isipokuwa tuna matatizo kwenye nyuma sana makubwa.
Mwalimu, wengi wanaiona Ken Gold kwamba haijawa na kikosi chenye ushindani. Wengi wakiamini dirisha dogo huenda tukaona mabadiliko makubwa sana. Kama head coach, mpango upo kwako, unaiona wapi? Upo umuhimu wa kufanya mabadiliko?
Kwa sasa siwezi kuzungumzia dirisha dogo kwa sababu tunao vijana inabidi tuende nao mpaka tufike hiyo muda dirisha dogo. Kwa sasa siwezi kuzungumzia hilo.
Kocha, wewe umecheza Yanga of course kipindi chako na hivi sasa unakuja kuifundisha Ken Gold. Pengine kuna namna yoyote ambavyo ukiziangalia hizi timu kubwa kimbinu na kwa namna nyingine unahisi inaweza ukawa na kitu cha kujifunza zaidi kuongeza kwenye timu yako, hata pia kuchukua baadhi ya wachezaji ambao inafaa kuja kwenye timu?
Inawezekana nikawa najifunza baadhi ya vitu, lakini nasema kwa namna moja nyingine kwamba swala la dirisha dogo nafikiri ni bado. Ukisema unachukua mchezaji sehemu fulani, hao wengine unawapeleka wapi? Kwa hiyo nafikiri ikifika muda tutaongea.
Wana Ken Gold unawaambia nini sasa?
Niwaambie wanivumilie na waendelee kunisupport pamoja na timu nzima kwa ujumla.